Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Sheikh Isa Uthmani, mjumbe wa Baraza la Ulama, baba yetu Sheikh Hamid Masudi wa Jongo, imamu mkuu wa Masjidi Maamuri na Masjidi Manyema, na mashekhe wengine wote mliohudhuria katika hadhara hii. Kuna kitabu kimoja Sheikh Isa amekiandika mtu mmoja anaitwa General Sun Tzu. Hii kwa ajili ya imamu. Kuna kitabu kimoja ameandika mtu mmoja anaitwa General Sun Tzu, kinaitwa The Art of War, sanaa ya kwenye mapambano katika vita. Katika moja maneno yake anaeleza, anasema majenerali wakiwa katika vita wakati fulani huwa wanaongozana na migambo, kunakuwa na migambo katika vita. Kama unavyoona vita ya Kagera, Sheikh Hamid Masudi wa Jongo atakuwa anajua kuna migambo nao pia walichukuliwa wakapelekwa Kagera. Wale migambo wanakuwa wana kazi katika vita. Wakati fulani majenerali wakitaka kupima ukubwa wa silaha za adui, huwa wanachukuliwa migambo, wanatangulizwa vitani. Wale migambo wakishambuliwa wakifa, majenerali wanakuwa wanajua kwamba adui ana silaha ya aina fulani. Sasa mimi kusimama hapa na imani kwamba ni mgambo nimetangulizwa. Jazakallah khair. Kidogo Mwenyezi Mungu akulipe. Imani yangu mimi ni mgambo nimetangulizwa, kwa sababu mimi ni mwanasiraja kindakindaki lahman wa daman. Mimi nimezaliwa Tandale, nikaanza kusoma Sharifatur Rahmani hapo kwa mama Sasa. Mzee wangu hakuwa shekhe, lakini alikuwa na maseke. Akaona hapa kunakuwa na mziki moto sana, akanihamisha akanipeleka kwa Sheikh Sultani pale kwa Mtumwa pale Kadiria pale. Walillahi alhamdu, pale nikakwangua nazi sana,
Sallallahu alaihi nabi.
Tumesoma sana tawasuli pale. Mzee akasema hapana, akanichukua tukavuka ibtidaia, akanileta Siraja. Hapa ndipo nilipokuja kujua kwamba hii iqlabu, hii ikhfau, hii idharu, nikaja kuijulia hapa Siraja. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Tukiwa na kaka zetu kina Sharif Koba na dada yetu ambaye alikuwa akitulea wakati ule akipika vitumbua, dada yetu Salah, Mwenyezi Mungu amrudishie afya yake. Tulikuwa tunakuja madrasa na yeye wakati fulani akitupa vitumbua, kabla hujaingia darasani alikuwa akichomea vitumbua vyake pembeni hapo, na nua vitumbua unaingia darasani. Nimesema haya kwa sababu mimi sio mtu wa mawaidha hapa. Nimesimama kwa lengo la kumkaribisha Sheikh Mziwanda ili aweze kuzungumza, lakini niseme neno. Al-A'raf aya 96. Mwenyezi Mungu anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardi. Weka kituo hapa. Imekuja kwa uslub ya sharti, walau, lau kama watu wa miji, lau kama watu wa Tanzania wangemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kisha wakamcha wakawa wacha Mungu watu wa Tanzania. Mwenyezi Mungu anasema la fatahna alaihim barakatin, imekuja kwa nakira, wa nakira tadullu ala shay'in ghairi muayyan. Ukienda kwenye balagha wanasema ni tankir litadhim, maana yake Mwenyezi Mungu angeteremsha baraka zisizokuwa na idadi kama watu wangekuwa na imani na wangekuwa na uchamungu wa kweli katika maisha yao, wangepata neema za kutoka mbinguni za Allah subhanahu wa ta'ala, Na wamepata neema za kutoka ardhini kwa ajili ya uchamungu wao na imani yao. Mzee Jongo, zamani mlikuwa mkipigwa simu mwende Mkenda, mwende mkachukue vyoba vya mpunga, watu wamevuna. Sasa hivi watu wa Mkenda wapigi simu mjini kuwaita watu wa mjini wakachukue mpunga Mkenda. Baraka zile ziko wapi? Zamani mzee Koba ilikuwa anaweza kulea watoto mpaka 15 kwenye nyumba moja, na watu wanakula, wanavaa, wanakunywa, na sisi tukasoma. Leo na mtoto wako mmoja na mke wako mmoja, nanga inapaa. Baraka zile ziko wapi kwenye maisha? Kuna mahala tumefeli. Zamani ilikuwa mashehe haya mambo ya kujua maalumati haya mafani kadha wa kadha, mara balagha, mara sarfa, mara nahwu, sijui utaambia fani gani, arufi. Mashehe walikuwa wengi wao walikuwa hawana mafani haya, lakini elimu vyao vichache walivyokuwa navyo viliweza kuleta impact katika jamii. Leo wamepatikana watu kama kina Sheikh Hamid Masudi wa Jongo. Nyinyi wenye kujua Mulhatul I'rabi mmesoma mpaka Qatrun Nada, mbona hatuoni baraka za elimu zetu? Mwanachuoni Alimamu Humeidi Salim aliwahi kusema, wa'lam bi anna al-ulamaa qalu al-aghniyau lahum al-amwal qad jama'u al-kunuza alfan alfa wa qad jama'na al-ilma harfan harfa walau biharfin wahidin a'tawna alfa min al-amwali ma radina.
Sawa sawa. Sawa Pembe.
Wanawachuoni hawa wamebeba dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye vifua vyao. Thamani ya elimu yao, ikiwa atatokea tajiri akitaka kununua herufi moja, hawawezi kuridhika kutoa herufi moja kwa sababu ya mali ya tajiri, kwa sababu wamechukua dhamana na amana ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye vifua vyao. Ukiwa mwanawachuoni, ili elimu yako iwe na baraka ya kweli na ionekane elimu ina baraka ya kweli, ni lazima uwe na imani na uchamungu wa kweli, ile elimu yako itakuwa na baraka. Kinyume chake, ukiwa mwanachuoni kisha vitendo vyako vikawa haviendani na elimu yako uliyokuwa nayo, maana yake ni kwamba ile elimu inakuwa haina manufaa yoyote na jamii. Zama tulizokuwa nazo, action speaks louder more than words. Vitendo vinapaswa viongee kwa nguvu kuliko ni maneno. Ukiwa mwanachuoni, watu wakuone unatenda, sio mzuri kwenye kuongea kama Shabani Pembe, la hasha wakalla. Inatakiwa uwe mzuri wa kutenda ili watu wasome kwa vitendo kama walivyokuwa mashehe zetu zamani, watu walisoma kwa vitendo. Wa ila huna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa heshima na taadhima, Sheikh Muharram Mziwanda, kaka yangu, simama useme na hadhara yangu ya Siraja Munira hii ya kwangu, sema.